السلام عليكم.
Salaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-azim. Shukran Sheikh Usama bin Zaid, jazakallah. Tafadhali.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah, baada ya kumtakasa Allah, baada ya kumsabih Allah na kumtakia rehma na amani Rasulullah, tunaanza kwa kuombea maghfira wote ambao wameshatangulia makaburini. Wiki iliyopita siku kama ya leo, wakati kama huu, mfalme wa nchi alikuwa yuwaoshwa, haogi. Wakati kama huu alikuwa anavishwa sanda.
Alikuwa amebebwa kwenye mabega ya Uislamu wakati kama huu, wiki iliyopita Yaum al-Jumaa, mfalme wa mji huu Al-Malik Abdullah alifariki. Mimi sasa nazungumza na nyinyi, tuna ukhti yetu masaa mawili iliyopita amefariki, naye kesho atakuwa naye ataoshwa, atakafiniwa, atasaliwa, atazikwa. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kullu man 'alayha fan, kila kilichoko juu ya ardhi, mbingu, fan, vitatoweka. Allah huwa alhayy, mwenye uhai wa milele ni Allah jalla jalaluhu. Yuko zaidi ya Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anamwambia innaka mayyit. Allahu akbar. Takhayal wewe unatembea kwenye ardhi unaambiwa kuwa wewe utakufa, wa innahum mayitun, na hao wafuasi wako na waliobakia wote mayitun, watakufa. Fa bismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza darsa yetu. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu insha Allah kesho peponi, kesho katika jannatul firdausi al-a'la. Aya ya 23 ya suratul Hashr, Allah anasema huwa Allah. Sikia maneno, yeye mwenyewe anatufundisha sisi kuisoma Qur'ani. Huwa Allah, yeye ndiyo Allah, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu. La ilaha illa hu, yeye ndiyo Allah, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mungu isipokuwa yeye tu. Al-Malik, Al-Malik, isikie ndugu yangu, Al-Malik, mfalme. Katika sura nyingine Allah anatuambia, amwambia Mwenyezi Mungu, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha. Utakayemuona ni mfalme, ni raisi, ana cheo fulani, nani aliyempa? Qulu Allah. Tu'ti mulka man tasha, Allah peke yake anampa ufalme anayemtaka yeye. Watanzi'u mulka mimman tasha. Sikiza shekhe, Mwenyezi Mungu hakusema wataakhudhu, watanzi'u. Naz' ni kupokonya, na siku zote unapopokonywa jambo huwa wewe hutaki upokonywe. Ndipo pale malakul maut anapokuja kuichukua roho inaitwa naz', kwa sababu mwanadamu hataki kufa. Malakul maut yanza'u ruh, anaitoa, anakupokonya kwa amri ya Allah. Al-Malik, mfalme ni yeye peke yake Allah. Al-Quddus, mtakatifu. Assalam, mwenye salama. Al-Mu'min, mtoaji wa amani. Al-Muhaimin, mwenye kuyaendesha mwenyewe mambo yake. Allah hasaidiwi. Allah, wewe, mimi, yeye, yoyote yule lazima usaidiwe. Ukhti yetu huyo aliyekufa leo alishikwa na ugonjwa ambao unaathiri ubongo, Ikapatikana medically what they call brain death, ikawa ubongo umekufa, lakini bado moyo wapiga, bado mapafu yatoa pumzi, angoje watu afe. Unapokuwa mgonjwa unahitaji daktari, na daktari anapokuwa mgonjwa pia uhitaji daktari. Almuhaimin, qul Allahu akbar. Almuhaimin, mwenye kuyaendesha mwenyewe mambo yake. Alaziz, mwenye nguvu. Aljabbar, anayefanya analolitaka. Almutakabbir, mkubwa yeye, mtukufu yeye peke yake Allah. Almutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu na hayo wanayomshirikisha nayo. Maudhui yetu leo ni ya alkibriya, alkibr, majivuno, mtu kujiona, mtu kujifahari kupita mpaka. Na hichi cheo cha nani? Cha Allah almutakabbir. Ya Allah, kwa kila aliyesali salatu alfajiri leo kwenye jamaa aseme alhamdulillah. Katika sunna ya salatu alfajiri, lakini si wajibu kwa iwe lazima, ni imam asome katika rakaa ya kwanza suratu Sajda na katika rakaa ya pili suratul Insan. Mtume aliwahi kusoma, lakini isiwe kila Jumaa, au sivyo Sheikhna? Ikawa unatukulia kama imamu hakuisoma swala haikusihi. La, katika aya ya 15 Mwenyezi Mungu yasema, innama yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujada wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Mwanadamu kimaumbile anapenda kusifiwa, lakini waonaje inapokuwa ni Allah ndio anayekusifu? Huwaje? Allah anakusifu. Allah yosema, hakika wanaoziamini aya zetu ni hao tu ambao wanapokumbushwa kwazo hizo aya za Mwenyezi Mungu, basi wao huanguka kusujudu na umsabihi Mola wao mlezi kwa kuhimidi, nao hawajivuni, wanamtukuza Allah kwenye sujud. Ambaye hamsujudii Allah ana kibri. Yoyote yule ambaye hamsujudii Allah ana kibri. Ambaye haswali ana kibri, kwa sababu katika ruknu moja ya swala nini? Ni asujud. Viungo saba vinateremka chini: bapa, mikono miwili, magoti mawili na vidole vya maguu, vyote vinamsujudia Allah kwa kumwambia subhana rabbiyal a'la. Iwe wewe hutaki kufanya. Sasa mwenye kibri kiigizo chake nani? Unapokuwa wewe wafanya takwa, kiigizo chako ni Rasulullah. Unapokuwa wewe ni mu'min, kiigizo chako ni Rasulullah. Unapokuwa wewe ni muhsin, kiigizo chako ni Rasulullah. Unapopenda wewe nyumba ya Allah, kiigizo chako ni Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Aliyetufundisha sisi tuswali vipi? Kwenye Qur'ani imeandikwa wa aqimu salah, au sivyo? Lakini ni Rasulullah ndio aliyetufundisha sisi kuswali. Kiigizo chetu sisi, wala kum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo chetu sisi ni Muhammadur Rasulullah, sallu alayhi. Ama mutakabbir, anayefanya kibri, anayefanya majivuno, kiigizo chake ni Iblis, kiigizo chake ni Firaun, kiigizo chake ni Qarun. Allah yasema katika Suratul Baqara aya 34, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Nakumbuka pale tulipoambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu, wote malaika wakamsujudia, illa iblisa aba wastakbara, isipokuwa Iblis akakataa na akajivuna. Aba wastakbara. Unayemuona mwenye kibri, jua kiongozi wake ni Iblis, jua kuwa ni mwalimu wake ni Iblis, jua kuwa yeye anafuata nyayo za Iblis. Aba wastakbara, alikataa na akajivuna, akatakabari. Wakana min alkafirin, na tokea hapo alikuwa katika makafiri. Iblis alikataa. Wajua nini maana kukataa? Amejigamba, mimi vipi nitamsujudia mwanadamu ama vipi nitamsujudia Adam? Amesahau kuwa ile amri inatoka kwa nani? Kwa Allah. Na wewe unapokataa kumsujudia Allah, umekataa amri ya Allah. Wa aqimu salata wasjudu ma'a sajidin. Allah Allah Arrahim Arrahman, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Anamuuliza Iblis, qal, Allah anasema, ya Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min alalin. Mwenyezi Mungu akamwambia, ewe Iblis, kipi kilichokuzuia kumtii yule niliyomuumba kwa mikono yangu? Je, umetakabari wala huna ukubwa wewe Iblis, au umo miongoni mwa wakubwa? Iblis huyo anaulizwa na Allah. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amwambia, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kitu gani hicho kilichokuzuia usisujudu katika amri niliyokupa mimi nilipokuamrisha? Sasa sikiza jawabu ya Iblis mwenye majivuno, mwenye kibri. Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Iblis asema mimi ni bora kuliko yeye. Ya Allah, ana khairun minhu, ndio kila mwenye kibri, hii ndio lugha yake, mimi bora kuliko yeye.
Asemaje? Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar, umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na umemuumba kwa udongo. Ya Allah, laiti tutakaa kuzungumza fadhila za udongo na moto, utakuta fadhila za udongo ni za ajabu. Huwezi kuishi bila ya udongo, au sivyo? Vyakula vya aina yote unaweza kula usiku na mchana bila ya kupika. Moto si wa kupikiwa, au sivyo? Ushamsikia mtu shekhe apika machungwa? Ushasikia mtu apika matufaha? Mtu apika, nikisema ndizi watu watasema ndio zapikwa, au sivyo? Vyakula chungu nzima. Allah asema mimi ni bora kuliko yeye, na kila mwenye kibri husema hivyo. Unapokataa kwenda kumsujudia Allah, huwa ushasema mimi ni bora. Msalie Rasulullah. Kila mwenye kibri, kila mwenye majivuno yoyote yule. Kwanza ndugu zanguni, tunapokuwa sisi twatoa nasiha, ijulikane yoyote mmoja wetu aweza kuwa anayo maasi haya, au sivyo? Kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Mmoja katika waja wema asema, amekaa na wanafunzi wake, asema laiti maasi yangekuwa na harufu mbaya hatungekaa pamoja. Ile stara ambayo Allah anatustiri ni ya ajabu. Laiti ingekuwa madhambi, maasi, maovu yatoa harufu, wallahi hata tungekuja hapa darasani sisi. Kibri ni maasi ya kwanza iliyofanyika mbinguni, ni maasi ya kwanza aliyoasiwa Mwenyezi Mungu aliposema ana khairun minhu, alipokataa kusujudu, ikafuatiwa na hasad. Iblis ana vyeo, Iblis ana kibri cheo chake, Iblis ni mrongo, Iblis ana wivu na hasad, Iblis yuamrisha maovu, yuwakataza mema. Sallu ala rasulillah. Ushazijua quality sasa, CV hii ukipeleka tutajulikana huyu ni Iblisi. Wewe na mimi twapenda kuwa Allah atupende, au sivyo? Na tulisema katika darsa iliyopita, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril, au sivyo? Vivyo hivyo Allah akimchukia mtu nada Jibril, humwita Jibril akamwambia fulani namchukia. Allah hampendi mwenye kiburi, hampendi mwenye majivuno. Mswalie Rasulullah. Allah wasema katika Suratu Nisa aya 36, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kiburi, wanaojifahari, wajivunao. Ukimwona mtu yuwajifahari, yuwajivuna, Allah, shekhe, kama wamweza nenda kakae naye, muokoe, muokoe shekhe. Inna Allaha la yuhibbu, Allah hampendi, Allah hawapendi. Ikiwa hukupendwa na Allah, nani atakayekupenda? Na ikiwa wapendwa na Allah, waogopa kuchukiwa na nani wewe?
Luqman Al-Hakim, na hii ni nasiha ambayo kwanza najipa nafsi yangu, halafu nampa na kila mzazi. Luqman Al-Hakim, ukienda katika Surat Luqman, alimpa mwanawe advice, nasaih kadhaa, lakini kwa sababu ya maudhui yetu sisi tutasimama hapa. Katika nasiha aliyomwambia mwanawe, amwambia wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Wala tusair khaddaka linnas. Na kuomba sasa, na kuomba ikiwa sinzia, isikize tafsiri ya hii aya. Wala tusair, nini maana sair? Sair ni ugonjwa unaoambukiza baadhi ya ngamia. Anaposhikwa na ule ugonjwa yule ngamia, shingo hugeuka, hawezi tena kuirejesha mpaka afanyiwe matibabu. Sallu ala rasulillah. Shingo yake yule ngamia inageuka, huwa hawezi tena kuirudisha. Muscles huwa khalas, kama ambazo zishatiwa concrete na nerves, hazirudi. Sasa hapa Mwenyezi Mungu asema katika ile nasiha ya Luqman kumwambia mwanawe, amwambia wala tusair khaddaka linnas, wala usiwatizame watu, usiwafanyie watu jeuri kwa upande mmoja wa uso. Sallu ala rasulillah. Utamwona mwenye kibri akiangalia watu awaangalie kwa uso mmoja, huyu wataka kumwangalia, huyu hataki. Wala tusair khaddaka linnas, Allah, wala usiwatizame, usiwafanyie watu jeuri kwa upande mmoja wa uso. Watanzania wasema wala usiwabeue watu. Sallu ala rasulillah, au sivyo Sheikh? Usiwabeue. Mimi nilikwenda wapi Tanzania 1976. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika nchi kwa maringo katika ardhi. Mara nyingi katika sababu za kibri ni nyingi, mojawapo ni mali. Mtu Allah amekupa, au sivyo? Amesahau kuwa almalu zail, mali yataondoka. Tumemtaja nani aliyekufa wiki iliyopita, au sivyo? Yuwapi sasa? Yuko aliyetajiri zaidi yake. Sallu ala rasulillah. Mali anajikuta kuwa hakuna kama mimi. Wengine ni kabila na nasab. Mimi natoka kabila fulani, mimi. La hatari zaidi, wengine ni ilmu. Hii ndio hatari. Inapokuwa shetani aweza kumwingia alim akajiona hakuna kama mimi, ninavyosema mimi ndivyo hivi, hawa wote hawafai, msemavyo mimi ndivyo. Na wafuasi ikawa pia, shekhe fulani amesema, Imam Malik asema rahimahullah, sote sisi twakosa isipokuwa sahibu hadha alqabr, ila huyu aliyezikwa hapa ambaye ni Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu asema wama utitu min alilmi illa qalila. Waiona elimu yote unaiona sasa. Mimi nakaa na wewe, nimeiweka Suratu Naziat mbele yangu, asivyo Sheikh Salim, iko mbele yangu. Aya yoyote nikiitaka na bofia tu yanijia tafsiri. Salu ala rasulillah. Na elimu ngapi leo kwenye mfuko wako na elimu? Internet zimeenea, sijui website za elimu, vitabu vimeandikwa.
Juu ya elimu yote unayoisikia na mpaka yaumul qiyama, Mwenyezi Mungu asema wama utitu min alilmi illa qalila, ni Allah kidogo kidogo, haifai. Halafu aya sema wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee katika nchi kwa maringo. Utamkuta mwenye kibri mpaka anapotembea pia atakaonekane. Akiingia pahali, kwa nini mimi na kwa nyuma? Ndio Mwenyezi Mungu akatupa zawadi ya swala, au sivyo wana? Wangojewa shekhe, kukikimiwa swala Maka ngojewa. Yuko mwanamke ambaye amesilimu, mwanamke wa kizungu, asema ikiwa kuna muujiza ni muujiza ya swala. Amekuja umra, asema mimi I challenge the best well equipped army ifanye hivyo wanavyofanya hawa Waislamu. Asema inafika wakati wa swala, kuna watu maanake inakwenda siku za haji karibu milioni 2, yuwatokea mtu mmoja tu yuwakimu swala, watu wote wainuka pamoja, hamumuoni anayekimu. Halafu wanaongozwa na mtu mmoja. Nileteni army ambayo yaweza kufanya hii in seconds. Yuko shekhe? Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee kwenye nchi ndugu yangu kwa maringo. Saa nyingine mimi na wewe kwa sababu tunatoka Khalij, ipo shekhe, ukajiona na kanzu yako ile ya kimanga umletewa au ya Kiimarati, kanzu zako ni hizo mbili habibi. Laiti tungekuona airport tulipokuwa ukipigania ile excess luggage walia ya tal umra, kama sema hivyo, wallahi saidni saidni saidni, ukifika Kenya na kibri saidni. Tuwateni tukisafiri wa Kenya tujuana sisi, jasho jembamba na kutoka. Allahu akbar, salieni Rasulullah. Usifanye kibri ndugu yangu, Allah amekupa. Wala usitembee katika nchi kwa maringo. Sasa isikie aya inayoifuata, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifakhirisha. Anayejifakhirisha Allah hampendi. Salia Rasulullah. Sasa tunatoka haraka pamoja kwenda kumtembelea Rasulullah. Mwaonaje mkisema assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh? Iseme shekhe. Na unapokaa kwenye tahiyatu pale, umekaa kwenye tahiyatu wasema attahiyatu lillah as-salawatu at-tayyibat. Shekhe, kuwa na fakhri wewe ni Muislamu pale unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Umechaguliwa na Allah umwamkue Rasulullah fi baitullah. Shekhe, cheo ulionacho kwa nini wafanya kibri? Na Allah amekupa cheo wewe. Wewe wapendwa na Allah, wewe wapendwa na Rasulullah. Unaposema assalamu alayka ayuha nabiyu, Rasulullah anakujibu. Leo shekhe, ukampigia mtu simu kwa sawa ukisema salamu alaikum, riali kufa. Wewe ukimswalia Rasulullah, Allah yuwakuswalia wewe mara 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, waonaje ukimswalia Rasulullah? La yadkhulu aljanna. Sikiza vizuri shekhe, pale asema hampendi. Hapa Mtume asema, Allah asema hampendi mwenye kibri, mwenye anayejifakhiri. Mtume asema la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Hata Hataingia peponi, haingii peponi ambaye moyoni mwake muna kibri uzito wa mdudu chungu. Wengine wanasema mithqala dharra, it's an atom. Wajua unga ngano shekhe, umeshasagwa unga ngano, nataka uchukue kwa kidole utoe mpaka ibaki kidogo ambacho ukiona tena kile ndio dharra. Ukawa na kiasi kile cha kibri huingii peponi. Faqala rajul, hadithi nzito hiyo. Mmoja katika watu akauliza, mmoja katika masahaba pale wakauliza, inna rajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana, mtu hupenda nguo yake iwe nzuri na viatu vyake viwe vizuri, itakuwaje? Sikia jawabu ya Rasulullah huku ukimswalia Rasulullah, asema inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, hakika Allah ni mzuri, yuwapenda uzuri. Halafu Mtume sasa yuwatupa tafsiri ya kibri. Kibri ni nini? Asema alkibru bataru lhaq wa ghamtu nnas, kibri ni kukataa haki na kudharau watu. Kibri nini? Bataru lhaq ni kukataa haki, wa ghamtu nnas, kuwadharau watu. Unajiona ni mimi ndio ambaye mkubwa, hakuna kama mimi. Ya Allah, ya Allah. Mmoja katika wema waja wema sema, ajaban libnu adam yatakabbar, namuonea ajabu mwanadamu yatakabbar. Waqad kharaja min majra albauli marratain. Ya Allah, asema ajaban libnu adam yatakabbar, namuonea ajabu mno mwanadamu anatakabbar. Waqad kharaja min majra albauli marratain, huyu mwanadamu ametoka kwenye ile njia ya mkojo mara mbili. Manii yalipotoka yamepitia katika njia ya mkojo, na ulipozaliwa ulitoka katika njia ya mkojo. Wewe watakabbar shekhe. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu asema ajibtu libnu adam yatakabbar, na mwone ajabu mwanadamu anatakabbar. Wa awwaluhu nutfa, mwanzo wake ni tone tu la manii. Wa akhiruhu jifa, na mwisho wake ni mfu. Wewe hujawahi mathalan, oh baba yetu twampenda, vile akifa shekhe, watu mpaka kile chumba wakiogopa ama wakiogopi, au sivyo? Na mwanadamu ana harufu mbaya ya ajabu, haraka lazima azikwe tuye chini ya ardhi. Ajibtu libnu adama yatakabbar wa awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifa, mwanzo wake ni tone la manii, mwisho wake ni mfu, ashakufa anaoza. Hadith ambayo ustadhi wangu ndugu yangu mkubwa ametuambia Sheikh Faisal Abu Fahad, Allah kwa utukufu wake anasema, na kuomba ndugu yangu leo, hebu nisikize vizuri, manake ingekuwa ni mpira shekhe, mtu atampiti shekhe, mtu asikia mkojo ajizuia tu, na pengine za kwenda kasikia goli kwa chooni, auliza nani aliyefunga? Yuko chooni shekhe, nani aliyefunga? Ah, mshatingwa. Ah, hata adabu hana shekhe, adabu pia. Mswalie Rasulullah. Kielezwa kisa ambapo naomba Mwenyezi Mungu amghufirie huyu bwana, ikiwa yuko hai atubu. Kulikuwa na mpira wachezwa, taban kwenye TV waangalia timu fulani za England, mara kukaadhiniwa maghrib, jamaa wakatoka wakienda wapi? Msikitini. Yeye akautea mpaka chenji, Akiingia msikitini watu waswali, akasema jamaa, mpaka sasa bao ni ile ile moja. Aingia msikitini watangaza, jamaa, bado bao ni ile ile tu. Yani ikiwa waswali jua usifanye wasiwasi, bado waongoza. Kasumba shekhe, tushajazwa, iko ndani ya damu inatembea. Allah katika hadithi al-Qudsi asema, yaqulu Allah ta'ala, al-izzu izari. Allah aliyeshinda anasema al-izzu izari, utukufu ni kikoi changu, walkibriyau ridai, na ukubwa ni shati langu. Faman yunazi'uni fi wahidin minhuma adhabtuhu, yoyote atakayejaribu kuninyang'anya, yoyote atakayejaribu kushindana na mimi katika moja vitu hivi, al-izz wal-kibriya, adhabtuhu, nitamwadhibu. Katika hadithi nyingine asema faman naza'ani wahidan minhuma kadhaftuhu fi nnari, nitamtumbukiza kwenye moto. Aliye na kibri Allah hampendi, aliye na kibri haingii peponi. Aliye na kibri Allah sema nitamtumbukiza, nitamtupilia mbali motoni. Waonaje kumsalia Rasulullah? Siku hiyo Rasulullah amekaa na mtu, watu wala, bwana mmoja akawa anakula na mkono wa kushoto. Anna rajulan akala inda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bishimalihi, anakula kwa mkono wa kushoto. Faqal sayyidul awwalin wal akhirin, bwana wa mwanzo na wa mwisho, bwana wa mitume Rasulullah akamwambia, kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia. Qal la astati', asema siwezi. Sheikh, Mtume akwambia kula kwa mkono wa kulia, umwambie siwezi. Mtume akamwambia qal la astata'ta, maana wa kutoweza. Watu wa Lamu waitumie hii lugha, au sivyo Sheikh Salim? Maana wa kutoweza. Hakuinua tena ule mkono, kufia mbali ganzi, kwisha. Unakataa kauli ya Rasulullah. Ma manaahu illa kibr, hakikumzuia isipokuwa ni kibri. Fama rafaaha ila fi, hakuweza tena kuinua. Na utakuta watu siku hizi, pengine mtu ankuwa kansela, ankuwa ni MP, sijui ankuwa nani, anapokula na watu wasiokuwa Waislamu, ati na yeye ataka kujionyesha yuwala na mkono wa kushoto. Yaitwaje ile uma ama nini? Uma fox hiyo, naye ataka kujionyesha. Kula kwa mkono Alhabib, Rasulullah amekula kwa mkono. Rasulullah amenyonya vidole, amevisonda. Maudhui ijayo itakuwa ni tawadhu, kulu insha Allah. Hakuinua tena ule mkono Alhabib. Kisa ambacho Rasulullah anakieneza, kuna mtu Allah amempa utajiri, amempa mali, kwa kile kibri amevaa nguo nzuri, amejipamba, aruhusiwe, lakini ikawa anajikwata, anajigamba, hakuna kama mimi. Msalie Rasulullah. Mtume asema bainama rajulun yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu, mtu mmoja alipokuwa anatembea akiwa amevaa mavazi yaliyomfanya ajivune moyoni mwake. Hatari ya kibri ni kitu kimoja, weza usimfanyie mtu, lakini ndani wajihisi mimi mbora, nani hawa, nani huyu. Murajjalun ra'suhu yakhtalu fi mashihi, Alipokuwa anatembea akiwa amevaa mavazi yaliyomfanya ajivune moyoni mwake, akiwa amechana nywele zake vizuri, anafanya kibri katika mwendo wake. Yakhtalu fi mashihi, mpaka vile anavyotembea anatembea na majivuno. Sasa msikie Rasulullah wasemaje, na kuomba uniazime masikio yako. Idh khasafa Allahu bihi fahuwa yatajaljalu fi al-ardi ila yaumi al-qiyama. Kwa ghafla Allah akamdidimiza mtu huyo, hivi sasa anaendelea kudidimia katika ardhi hadi siku ya Kiyama. Anadidimia, anaendelea mpaka siku ya Kiyama kwa kiburi chake. Yule mwenye kiburi tumemwambia kiigizo chake ni Firaun. Anatuma Musa kwa Firaun, anakwenda na miujiza na ishara ya ile fimbo aliyokuwa nayo, mkono unatoa mng'aro wa ajabu. Faarahu al-ayata al-kubra, basi alimuonyesha ishara kubwa, miujiza mikubwa mikubwa. Fakadhaba wa asa, Firaun alikadhibisha na kaasi. Thumma adbara yas'a, kisha alirudi nyuma akaingia kufanya juhudi. Alikwenda akafikiri, nitasema nini mimi? Akatoka sasa. Fahashara fanada, akakusanya watu wake akanadi. Faqala ana rabbukumul a'la. Sikiza shekhe, kibri kilivyopita mpaka akasema mimi ndiye Mola wenu mkuu, mimi ndiye Mola wenu mlezi mkuu kabisa. Ikiwa kuna Mola, mimi ndiyo mkubwa kabisa. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, basi hapo Mwenyezi Mungu akamshika kumwadhibu kwa la mwisho na la mwanzo. Hili ni la mwisho aliposema ana rabbukumul a'la, ama la mwanzo pale aliposema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kama kuna Mungu asiyekuwa mimi. Angalia kile kibri. Halafu akaja akasema ana rabbukumul a'la. Mwenyezi Mungu akamwangamiza. Allah asema waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, lakini anapotaka anakuangamiza kwa maji. Kwa kila mwenye kibri tumwambia, jua kuwa wewe umeumbwa na Allah. Kitu cha kwanza tubia kwa Allah. Kitu cha pili, iwe mfano wako mwema ni Rasulullah. Hakuna aliyekuwa mnyenyekevu kama Rasulullah. Tutakapojaliwa siku za mbele, tutakuja kuzungumza habari ya kunyenyekea kwa ajili ya Allah. Ukiwa na mali ya sikughuri, jua mali Allah amenipa ili niyatoe, nitoe sadaka, nitoe zaka. Ikiwa na nasab, Mwenyezi Mungu amekupa nasab hiyo, hukijitangulia wewe mwenyewe. Ukiwa na ilmu, jua kuwa ni amana, haijakuwa sababu ya wewe kupata ilmu iwe una kibri. Ukiwa na kazi kubwa, jua Allah amekuchagulia. Namalizia na kisa kifuatacho. Bwana mmoja Lebanon, amekaa na wenzake, tajiri, multimillionaire, shamba kubwa na nini. Mara katika mazungumzo mmoja wao akasema, wajua mtu akifa yualiwa na wadudu. Akajiangalia, mwili huu utaliwa na wadudu. Wajua kibri kinapofika unapita, Iblis anakuziba, anakuletea stara, huoni. Mimi nitaliwa mimi na wadudu, mwili huu, nguo hizi, mafuta mazuri haya, nyumba hii, watoto, mke, mali.
Akaona afadhali mimi nijijengee kaburi ambapo hakutoingia mdudu. Akiinuka akaulizwa, akaambiwa yes, siku hizi ukitaka chochote utatengezewa alhabib, au sivyo? Au sivyo bwana? Kaenda ikiwa ni Spain ama Italy, shambani kwake pale kukatimbwa, kukatiwa concrete, kukakitiwa sampuli ya tiles, hakupiti mdudu mtu. Upo? Siku hiyo yuenda na ndege akaanguka baharini akaliwa na samaki. Yuko kwenye nini? Kwenye ndege bwana, imeanguka ameliwa na samaki. Anta turid wa ana urid wallahu yafalu ma yurid. Ndugu zanguni, tumwomba Allah kama alivyotukusanyisha hapa, tukusanyishe pamoja peponi. Tumwomba Allah kwa kila ambaye pengine mimi, wewe, sisi aliwahi kidogo akajinaki akajiona mimi, atubie kwa Allah, na tumwomba Allah atukufirie. Tumwomba Allah awaghufirie wazazi wetu. Tumwomba Allah awaghufirie wake zetu, watoto wetu, majirani zetu, maasatidha. Kia Allah, kila aliyetufundisha harufu moja ya kitabu chako, kila aliyetufundisha kalima moja ya kitabu chako, kila aliyetufundisha aya moja ya kitabu chako, kila aliyetufundisha sura moja ya kitabu chako, ya Allah, waghufirie madhambi yao, wajalie watoto wetu wawe ni wema, waruzuku wake wema, watoto wema. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ighfir lana dhunubana وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نستجيرك من النار، اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Moya. Kila mtu mbili mbili, mimi napanga. Nani moya? Nani moya? Nani moya?
Hapa pengi bwana,
Yaja.
Iko wapi?
Wewe. Sawa, sio?
Hebu kwa yako.